Kama vile vijana ruka kule na maiki yake mkononi, piga makofi tafadhali. Ukiangalia uwekezaji katika sekta ya elimu, kina mama tutembee tuseme daktari amefanya, ameboresha shule zetu za mwanzo za sekondari, amejenga shule mpya, haijawahi kutokea. Sisi huku Kisarawe, ukiachia zile shule za mwanzo zimeongezewa miundombinu, tumejenga shule zingine mpya nyingi, watoto wasome. Piga makofi jamani kwa Samia. Tutembee, tupeke, tusimame, tuseme rais amefanya, na rais mwanamama. Na hii elimu amegonga maeneo yote kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vya kati na vyuo vikuu. Lakini sekta ya afya, nyinyi kina mama ndio mashahidi. Zamani kina mama walikuwa wanahangaika kwenda mbali kupata huduma ya afya. Ninakumbuka wakati fulani tunahangaika na kituo cha afya Kibindu kule Chalinze. Mama Buru ndo nakumbuka katika kampeni kwa uchaguzi mdogo. Lakini leo hii nenda katika maeneo mbalimbali, vituo vya afya na zahanati zimejengwa kila mahali. Nenda katika uboreshaji wa hospitali za wilaya na hospitali za mikoa, haijawahi kutokea katika taifa hili. Kati ambazo kina mama walikuwa wanaenda mbali kupata huduma ya afya, watu wanapata huduma ya afya kwa karibu kwa taifa zima. Lakini angaika hili swala tunasema, ndugu zangu, hii reli ya umeme, ndugu zangu, fedha nyingi, mradi ule zaidi ya dola takriban bilioni 10 ambayo wanaangalia wale watu wa Dodoma, wengine washapanda hapo wameenda mpaka Dodoma. Angalia ni fahari, lakini connection ya vipande vyote vile Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Isaka, Isaka kwenda Mwanza, nenda pale Kigoma, nani Tabora kwenda Kigoma, nenda kila sehemu, kila sehemu kandarasi inaendelea. Mama ametoa fedha, haijawahi kutokea katika taifa hili. Tushindwe sisi wenyewe wana CCM kuzitangaza hizi kazi kubwa zilizofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeshuhudia leo hii sekta ya ndege, Rais wa awamu ya tano alifanya kazi kubwa, Rais wa awamu ya sita anaendeleza kazi kubwa katika sekta ya ndege. Usafiri umekuwa rahisi, kila mahali watu wanatembea wanatembea, lakini barabara, anaendelea kuhangaika katika barabara, barabara kuunganisha mikoa yetu. Sasa hivi tumebakisha mkoa mmoja tu wa Kigoma, na kuna kazi kubwa inaendelea kutoka pale Tanganyika, wilaya ya Katavi, mkoa wa Katavi kwenda kule Iringa, na kule wanaunganisha kutoka pale Kigoma kwenda Manyovu, kuna duka huko Kasulu, Kigoma, Kibondo mpaka Nyakanazi kupitia Kakonko. Maanake huko rais anamaliza eneo hilo la kuunganisha mkoa uliobaki mmoja wa Kigoma. Lakini barabara hizi za wilaya za mikoa anahangaika nazo. Na sisi hapa Mama Buru tayari barabara yetu ya Kisarawe inajengwa kwa kiwango cha lami na kazi imeshatangazwa na tafuta mkandarasi, itajenga itaisha pale Msanga Chale. Huyu ndio Mama Samia. Ni kazi kubwa, outstanding performance. Tunapozungumza habari za unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia, tunazungumza na haya na tunasema kwamba rais amefanya kazi kubwa, tusimchafue kwa haya mambo mengine. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa ya semina, uwezeshaji. Lakini naomba niwaambie hii semina hii, acha ile jambo la kujifunza, ile kukutana hapa peke yake mmepunguza stress zangu. Naomba hivi tunafikia dadangu ametoka kule, ametoka Gwata, amekutana na Chaupepo. Ukiwa pepo simama dada, dada. Mheshimiwa diwani kapiga na miwani wake anang'aa. Mnapunguziana stress. Unakutana na mwenyekiti kutoka Mkuranga, kutoka Rufiji, dadangu katibu yuko kutoka. Kitendo cha kukutana hapa tu mnapunguza stress na mambo mengine yanaongezeka. Hii ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa iliyofanyika. Mimi hapa nimepata mvingira. Mvingira sio jamani, unajua? Ukienda katika mahali ukikuta watu hata hujaalikwa unakuta watu wanakula ubwabwa na wewe unakaa chini, hiyo mvingira. Na mimi hapa nimepata mvingira leo kwa sababu nilikuwa na kikao, nilikuwa na round table meeting, CEOs round table, tulikuwa na kikao kirefu, lakini nimejitahidi sana kutokana na CRDC, nikasema nitakimbia angalau nifike. Na mimi nimepata mvingira. Piga makofi kwa Jafo. Nishukuru sana. Kwa hiyo mwenyekiti wetu nishukuru. Sisi naomba niwaambie wageni wote ambao waliondoka kutoka sehemu mbalimbali, mwenyekiti wetu mkoa, likitokea jambo letu Kisarawe tutalifanya, tutashirikiana, tutalifanya.
Kwa ajili ya chama chetu. Lakini ndugu zangu, hivi jambo likiandaliwa na mama, nani mwenye kubisha? Hivi mimi nikimkumbukaga mamangu yule marehemu, mapenzi alikuwa ananipa, alafu kweli nitamdharau mama wangu? Haiwezekani. Jambo Mama Vuru likitokea letu Kisarawe tutalifanya. Na bahati nzuri combination ipo na wabunge wa viti maalum, tutajadiliana, tutalifanya. Na hapa tuna ukumbi, tunahangaika. Tutahangaika, tutaendelea kulifanya. Lakini sasa naomba niseme kwa kweli, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi, mkutano mzuri, tumeelimishana mambo mengi. Mungu ndiye mwenye kujua kwamba hapa watu leo wametoka wako wapi. Na wanachama wa Chama Mapinduzi wilaya ya Kisarawe, tutaendelea kuhakikisha tunasukuma chama chetu mbele. Tumeendelea na ziara zetu za kata kwa kata, tutahakikisha mpaka kabla uchaguzi tumemaliza kata zote. Na ndugu zangu wale waliotoka jirani, wilaya jirani, hawa kina mama kutoka Kisarawe walienda bungani na walitamba sana bungeni. Piga makofi kwa kina mama wa Kisarawe. DC hapa alikuwa anazungumza kina mama hapa, tayari washaenda bungeni na wametamba sana. Katibu wa wazazi anaangalia kwa jicho gumu la wazazi. Katibu wangu ananiangalia. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama wa UWT mkoa, naomba nikuhakikishie kwamba sisi Kisarawe tutahangaika kuimarisha chama, kwa sababu tuna timu nzuri. Tutahangaika uimarishaji wa chama lazima ukamilike vizuri. Na juzi nilikuwa naongea na wenzangu akina Kizwezwe, nikasema jengo letu lile la wilaya lilikuwa linatia aibu. Mheshimiwa mwenyekiti wa nani, nalijenga mwenyewe, tulirekebishe Kisarawe tupate jengo zuri. Tutahakikisha chama kinapata heshima kwa sababu ndio kinachoipa heshima. Mheshimiwa Rais siku zote anakuja huku, siku yote atakuja huku, hawezi kufika ofisi ya chama pale akakuta mtihani tiamani tiamani. Tutahangaika kuimarisha chama. Mwisho lakini si kwa muhimu, ndugu zangu, naomba jambo moja, tupendane sana. Huu ni ujumbe wangu wa siku zote, tupendane sana. Tukipendana tutapata mafanikio makubwa sana, na hakuna litaloharibika endapo tutapendana. Tuvumiliane katika baadhi ya mapungufu, lakini tupendane sana. Mama Vuru na Asia tulijadiliana mkutano wa nani nilichoweza kuchangia na mimi nimechangia. Sawa? Nimechangia kwa ajili ya kina mama kwa sababu najua wengine wametoka mbali. Sawa? Na mimi mchango wangu wa mwisho hapa kwa ajili ya mtaangalia na sehemu zingine mtaweza kuonyesha angalau hata mtu akipata 2000 hata akinywa maji njiani anapata baraka.